Asubuhi hapa mwanangu mchizi Frank hapa anataka kwenda kazini, sema anataka kutoa gari yake, anaona kuna gari nyingine ya jirani yake imepaki vibaya kinoma. Inabidi aende kumshtua mule chumbani, maana alikuwa amekaa tu, umeona? Anaenda pale, Angel, Angel. Angel yuko ndani hata hana habari, ndo kwanza nasema atakoma, yani hakuna kutoka. Mdada ni noma, wanakamiana kinoma. Sasa hawa ni majirani, wamepanga nyumba moja afu vyumba vili tofauti, umeona bana? Sasa wanakamianaga kichizi yani, umeona? Sasa Frank baada ya kuona kwa hiyo wewe hutaki kunisemesha na uko ndani, akaenda pale akamfuata mlinzi. Yule mlinzi anaitwa Kachi, akamwambia Kachi, funga geti nige fungua hapa. Kachi faster faster pale anafunga geti afu anamgea fungua, afu mchizi huyo anamwambia sasa sikiliza, hakuna mtu yoyote kutoka. Si anajidai mimi naita hataki kuniitikia, hakuna mtu kutoka. Huyo kaingia zake ndani mwanangu, noma sana. Muda si mrefu mwanangu Angel anapigiwa simu na rafiki yake anaitwa Tacha, yuko pale nje ya geti anasubiria Angel aje afungue, maana amegonga hodi hola. Angel sikutoka nje, kufika pale geti imefungwa mwanangu. Kuuliza mlinzi, mlinzi anasema boss Frank alikuja hapa akaniambia funga geti unipe funguo, nikafanya hivyo nikamgea. Angel ana mind kinoma, umeona? Sasa naanzaje kumfuata Frank kumomba funguo? Tayari mwanzoni aishagazingua, sema hamna namna, inabidi pale aende moja kwa moja kugonga hodi. Gonga hodi kinoma, mchizi hata kimya kimya kama hayupo. Angel alivyoona hivyo akaona haina noma, kaenda pale kavunja kufuli, umeona? Dada noma, komando kinoma. Haya, wameingia ndani wakaanza kupiga story pale, amepiga story za kutosha nini. Sasa Tacha anauliza pale, wewe mbona uko hivi na jirani yako, kweli mnaishi vizuri? Angel anasema yani mimi simpendi huyu kaka, simpendi, yani simpendi mpaka simpendi tena. Sasa Tacha anamwambia japokuwa mpenda lakini mimi najua nyewe mnapenda, yani mko kwenye mapenzi, sema mjui tu namna gani ya kufanya. Angel kusikia hivyo kwanza akacheka. Yani mimi nimpende yule, mimi siwezi kumpenda. Kwanza mtu na madevu masharubu awa, mimi siwezi kumpenda, hatuwezi kupendana mimi na yeye. Da, basi Tacha anaangalia pale anasema haya, mtani kuja kuniambia. Haya, mida mida ya mchana mwanangu, mzee Frank mwanangu kaenda mtaani karudi na mrembo. Umeona kaopoa mrembo. Anataka kunyosha vitu kidogo. Umeona bwana? Ile anamleta ndani. Angel huyu hapa naye anapita, anatoka zake ndani anaenda kama dukani hivi, anawakuta pale. Wanaangaliana kinoma. Umeona? Wanaangaliana. Hakuna kusemeshana. Angel anafika mpaka pale getini. Angel kapiga jicho we. Kashindwa hadi kwenda dukani bwana. Ikabidi arudi tu ndani atulie. Da. Mida kufika hivi mwanangu anasikia kelele mwanangu kutoka nje. Amuita pale mlinzi Kachi, Kachi huyu hapa. Hizo kelele za nini? Bosi Frank amesema niwashe generator tuweke maji kwenye tanki kule juu alikuwa yameisha ili watu wapate kuoga. We, wapate kuoga nini? Kwa nini anakuja na wanawake ambao hawaogi? Atajua mwenyewe. Funga hiyo, mimi unanipigia kelele bwana. Zima hilo generator, lete funguo hapa, sawa? Anakuja na wanawake ambao hawaogi. Wanatupigia tu makelele. Kwanza bili inaongezeka. Kachi kuona hivi faster faster nini akaenda kuzima generator, akachukua funguo akampelekea pale. Umeona? Madam yuko ndani ni noma mwanangu, sijui wivu, sijui hasira, sijui tunahitaji hii sasa. Umeona bwana? Haya, cheki sasa mzigo unavyoendelea. Wiki kama moja imepita hivi mwanangu, mzee Frank kaletewa barua pale. Bili ya maji na umeme zimekuja pale. Anamsubiria Angel ili aweze kumkabidhi. Kachi amegoma kumpa. Anamsubiria Angel sasa aweze kumkabidhi. Angel anafika pale anamwambia bwana kuna bili ya maji pamoja na ya umeme hii hapa. Angel kusikia bili ya maji na umeme akamwambia sasa sikiliza, mimi bili ya maji silipi, maana wewe kazi yako ni kuja na wanawake ambao hawaeleweki, hawajaoga, mnatumalizia maji, mnatupandishia bili, si ndio? Mimi silipi, utalipa mwenyewe. Frank anasema wewe sikiliza, hapa bili tutalipa wote, kama vipi utajua mwenyewe namna gani ya kufanya. Wanaanza kubishana pale, wanabishana. Angel akasema bwana wewe utajua mwenyewe. Huyo kaingia ndani. Umeona hasa mchizi alipoamua kukifanya, hasira zishampanda, akaamua iweke pale kwenye gari, kwenye wiper za gari, afu yeye mwenyewe huyo kaenda zake chumbani. Du, hasa siku moja Tacha na Angel wako mule chumbani wanapiga story nini, sema umeme hamna, joto kinoma mwanangu, feni haziwaki, wana mind pale, kumbe main switch imezingua, afu main switch iko upande wa Frank kule. Sasa ni mpaka mtu aende kurekebisha, umeona? Angel kuona vile anabidi ampigie simu Kacha aende kumrekebishia. Kufika paka pale chumbani, Kacha kugonga hodi, Frank anakuja kumfungulia, vipi blaza, samani kule main switch imezingua, amesema nije nimrekebishie. Frank akamwambia sikiliza sasa, nikwambie kitu kimoja, rudi kwenye chumba chako umwambie yeye mwenyewe ndo aje, kuna mtu kuja kufungua hapa, huyo ni nani anakutuma? Rudi. Mzee Kachi kuona hivyo inabidi huyo aseleleke. Angel baada ya kupata taarifa kwamba Kachi katimuliwa, kudadadadeki kakamfungia vioo babu moja kwa moja mpaka kwa Frank. Hawa hapa wanaanza kubishana sasa, washa si washi, washa si washi, wanabishana kinoma pale, umeona? Umeme ukakata kabisa pa. Ulivyokata mchizi anataka kusepa hivi akakagonga, bahati mbaya kakadondoka chini. Inabidi sasa akainue pale, umeona? Ile kurudi amekashika kiuno mwanangu mdogo taratibu kabisa. Ambia pole, vipi? Sauti zishapungua hivi kama Watu wanaanza kuelewana. Vipi umeumia? Sijaumia. Kweli hujaumia? We mtu mzima Frank mwanangu, maisia anamzidi, anampiga kisi mtoto wa watu. Mwah. Angel ndo kujitoa pale, umeona? Sasa Frank alikuwa anakataa kwamba hakuna mtu kuwasha. Baada ya kisi pale akamwambia, sasa sikiliza Angel, ngoja nikakuwashie basi umeme sawa? Haya. Tayari, umeona? Angel anarudi zake chumbani sasa. Tacha huyu yuko hapa analalamika, umeona? Analalamika, au wanaume wote wako sawa. Wanaume wote ni wale wale. Yaani hakuna hata mwanaume wa kumwamini. Yaani wanaume wa Kiafrika mimi siwawezi pale. Anaongea maneno mengi. Umeona? Kashapigwa mtoso, kapigwa tukio moja noma sana na mtu wake. Angel mwenyewe kashapigwa kisi kwa kezi shamluka kwa taski. Anamshtua pale. Wewe vipi? Unasemaje? Mbona kama huko hapa? Mimi nakwambia wanaume hakuna kuamini. Angel anasema, sasa kwa nini tusiwaamini jamani? Kashabadilisha msimamo huyo. Umeona? Sasa Tacha anamwambia vipi, mbona kama unawatetea wanaume? Hamna, sio kama nawatetea. Inawezekana kwamba wote sio sawa. Umeona? Ni kweli sio sawa. Kwani mmetujaribu wote? Angel na Frank mwanangu, mabishano waga yaishi. Wanabishana kinoma siku hiyo hiyo. Umeona? Wanabishana kinoma mara Frank anashindwa kujizuia, inabidi ampige tena kisi, na anampiga kisi. Ka Angel kanatoka pale kanampiga bonge moja ya kibao. Paf, kanataka kusepa. Umeona? Kalikuwa anataka kusepa. Kanaona utamu umezidi, kanarudi pale. Sasa wanapigana kisi za kutosha, afu anaenda kupunguzia na utamu. Kameshamwacha rafiki yake chumbani kule. Asubuhi kameamka kameshtuka hivi, kujichungulia, kanaona utamu umeshapungua. Umeona? Haya, mchizi naye anaamka pale, anaanza kutaniana. Sasa siku hiyo inabidi wapange kuspend siku nzima mwanangu akiwa pamoja, ili waumalize kabisa utamu wote uishe kabisa. Umeona, wasisumbuane tena. Umeona bwana? Sasa siku hiyo hiyo wakiwa wameachana tu pale, kuna mgeni mmoja, mdada mmoja hivi kutoka kijijini anaitwa Abele amefika hapa. Umeona? Anajitambulisha pale getini. Kachi kusikia kwamba ni Abele anamkaribisha mpaka pale ndani, amekuja kumtembelea Frank. Kachi moja kwa moja anaenda kumuita Frank pale, anamwambia Frank, yeye kuna mgeni. Nani? Anaitwa Abele, anasema yeye ni mke wako kutoka kijijini. Frank kusikia hivyo anasema mama yangu wewe ni shayati ya banga tayari. Umeona? Anakuja anaanza kumchungulia pale. Abele anafurahi kinoma kumuona. Frank, sikiliza wewe Abele, umekuja kufanya nini? Nimekuja kutembelea. Asa, haya poa basi ingia ndani. Anaingia sema mchizi anaonekana anawaza kinoma. Si unajua tena ishapata mrembo mwingine Angel. Umeona? Wakati huo Angel siku ile aliaga kwamba siku nzima atakuja kuspendi naye. Sema sasa yuko chumbani kwake ili aweke mambo sawa arudi kwa mchizi wake. Umeona bwana, ambaye ni Frank. Kufika kwanza kule chumbani, umbea wote kwanza, vitu vyote, show nzima inabidi amsimulie shosti wake. Mwanangu anamsifia kinoma. Umeona? Usiombe upige show kali afu manzi aelewe, afu aende kukusifia kwa shosti wake. Babu utapewa sifa hizo ambazo hata duniani hazipo. Ndio hii hapa sasa. Angel anatoa sifa mwanangu hatari kabisa. Sasa Tacha anamwambia wewe juzi tu ulikuwa unagombana naye, leo mtu wako. Yani kwa kweli hii, yani ana upendo, yani handsome, sifa nyingi za kutosha pale. Umeona? Sasa Tacha anamwambia lakini sikiliza, mimi basi unisindikize sokoni. Hamna, leo ameniambia twende tukaspendi muda wote mimi na yeye, kwa samani hatutaenda. Haya, lakini kuwa makini rafiki yangu, si unajua tena mapenzi ya karibu karibu, umeona ndo kwanza gafa gafa hivi na ndo mtu wako wa kwanza inakuwa ni issue sana. Angel anamwambia sikiliza, mimi najua na kitu gani nafanya. Moja kwa moja anaenda zake kwa mzee Frank pale, anamkuta Abele. Kufika pale ndani, Abele anamcheki jicho hilo babu noma. Umeona Abele anamuuliza wewe ni nani? Frank yupo. Yupo chumbani ila mimi ndo mke wake kutoka kijijini. Angel kusikia hivyo mwanangu ajibu kitu chochote, alafu akiwa anatoka hivi nje. Frank naye huyo hapa anakuta kitunguu imekuwa nyanya sasa. Umeona anaanza kubembeleza mrembo. Huyu anamfuata mpaka kule nje, kademo akaongei. Ka Angel tena. Mpaka chumbani, funga mlango pang, afu kimya. Tayari kashauwasha moto. Frank kuona hivyo anarudi sasa mule ndani, anamkuta Abele anaanza kumfokea kinoma. Wewe mwanangu mambo gani sasa? Unatoka kijijini afu unasema wewe ni mke wangu, ndo mambo gani? Inabidi kila kitu kiende kwa utaratibu. Mimi nitakwambia namna gani ya kujitambulisha, Unaona sasa umeshaniharibia, yule pale ni bosi wangu. Umeona sasa mimi kampuni najua mimi sijaoa, kwa sababu ningesema nimeoa hii sehemu nisingekaa hapa, hapa wananilipia wao. Umeona sasa mimi nasema hivi kwa sababu umeshamshtua bosi wangu, umeshamkasirisha. Akija mwambie mimi na wewe ni mtu na kaka yake, sawa? Wewe ni dadangu, yani wewe ni mdogo wangu, umenielewa? Basi Abele pale inabidi aombe msamaha mwanangu, maana anajua amezingua. Umeona? Baadaye Frank moja kwa moja mwanangu kwa Angel pale, umeona inabidi aende kumwomba msamaha, ambia sikiliza bwana, yule pale ni mdogo wangu, yule ni dadangu kutoka kijijini, amekuja hapa amesema tu ameona kuzingue ndio maana. Ka Angel kanasema kweli, haki ya nani kabisa, hata tukimuuliza atakwambia kabisa ni mdogo wangu, huaga na mizinguo mizinguo sometime, umeona? Basi ka Angel kanakubali pale nini, mchiza na kakumbatia, maisha yanaendelea. Asa bana kundani huku siku nyingine wakiwa wamekaa anapata breakfast pale, kenyeka Abele kako tu hapo pembeni pale sebleni kamekaa tu maskini, umeona? Huku analishana wanacheka kinoma. Da, sema Angel mwanangu ajisikii Vizuri. Anasema sasa mbona wifi mimi anipendi? Umeona, anakimuuliza pale mchizi anasema ah, waachana naye tu, unajua ndo kwanza amekuja mjini, anazoea zoea mazingira, atakuzoea tu, sijali. Da. Basi bana Angel anakubali lakini kwa shingo upande kinoma, umeona bana. Haya, huku Abele yani ana mind kinoma, umeona? Sasa huyu bosi gani? Huyu bosi gani wanakula pamoja, bosi gani sasa huyu? Sema anashindwa kuuliza maana ishapigwa mkwala huko mnoma sana na mtu wake. Umeona bana? Da mwanangu sio fresh kabisa. Sasa siku moja Abele yuko mtaani nini anauliza kinyumbani, umeona kuna gari moja nyuma inakuja hapo kali kinoma, umeona? Inasimama mbele yake pale afu anashusha kioo mchizi mmoja anaitwa Shola pale, umeona? Anamwambia vipi mrembo, uko poa? Niko poa. Unaenda wapi? Naenda nyumbani. Sehemu gani? Sehemu fulani pale. Shola anamwambia sikiliza, panda kwenye gari nikupeleke. Anabishabisha pale, anamwambia sikiliza, wewe panda tukupeleke. Da, demu inakuwa hana namna ya kufanya, anapanda kwenye gari afu anasepa. Mbona mule ndani anamtongoza kinoma, sema demu anagoma. Sasa akifika nyumbani, utamu umemzidi kwenye mwili, maana mara ya mwisho waliwasha kuni wakiwa na Frank pale wakiwa kijijini. Sasa ni muda mrefu kinoma. Abel anasema hamna, umeona? Anamfuata pale Frank anamwambia sikiliza Frank, mimi nataka tuende tukawashe kuni chumbani, twende basi. Frank anazingua anasema hamna, mimi na hatuwezi kuwasha moto wala nini, usiwezi kuniteka kwa namna hiyo. Sikiliza Abel, yaani mimi kiukweli sasa hivi nampenda Angel, inabidi amfungukie pale. Abel kusikia vile mwanangu anaanza kulaumu. Kwa mimi ulinitoa bikra, kumbe unataka kuniacha, si ndio? Anamlalamikia kinoma mwanangu. Kumbe akiwa analalamika hivi, naye Angel anakuja pale chumbani afa anasikia maongezi yote mwanangu. Kumbe pale ndio anajua kumbe Abele sio mdadake, sio nani yake, umeona? Ana mind kinoma, afu huyo anaenda zake chumbani, umeona bwana? Anarudi zake nyumbani kwake. Da, noma sana. Haya, mzigo tayari ushazingua tayari. Sasa Frank anaona njia pekee mwanangu ili aweze kusolve ile issue, inabidi tu amfukuze Abele pale nyumbani, umeona? Anamuita pale Abele, anamwambia hivi, Abele, nikupe shilingi ngapi ili uweze kuondoka huko nyumbani? Abele anasema sikiliza, mila na desturi zetu unajua kabisa ukimtoa bikra mwanamke ndio unataka kumuoa. Ndio maana kule kijijini mamako amenielekeza mpaka kwa nyumbani kwako unapokaa ili mimi nikija uniandikie kila kitu ambacho kinahitaji mimi nirudi kijijini nikaandae sherehe. Mimi sitaki hela wala sitaki nini, mimi nataka tu tuoane. Frank anamwambia sikiliza, asia mimi naye hatuwezi kuoana. Kama vipi mimi nikupe milioni 2 tuachane. Bele anazingua, ambia sikiliza, mimi sitaki milioni 2 wala sitaki, mimi nataka shela, nataka na pete. Kama hapo sawa, mbali na hapo huyo anapanda zake ngazi anarudi kule ndani. Da, mwanangu inazidi kumchanganya kinoma mzee Frank. Umeona? Kesho yake asubuhi inabidi amuite Kachi pale, ambaye sikiliza Kachi, yani juu chini nakupa hii hapa hela. Abele akiamka tumkabidhi kila kitu hiki hapa na begi lake hili hapa, mwambie hii ni nauli ya kumpeleka kijijini. Umeona? Sitaki kumuona humu ndani. Kachi anamwambia sasa akikataa, oya mimi nimeshakwambia, afu ole wako sasa nimuone hapo na utapoteza kazi yako. Mzee Kachi inabidi tu awe mpole nini. Umeona bwana? Kumbe siku hiyo hiyo mzee Shole inabidi aje amfuatilie bwana Abele, tangia siku ile amemuona mpaka leo hajamuona, inabidi amfuate pale mpaka pale nyumbani. Kufunguliwa geti ndio hivyo, Abele ameshatimuliwa mwanangu. Ameshatimuliwa na nani? Na mchizi Frank mwanangu pale. Da, noma sana mwanangu. Umeona? Inabidi tu Abele akubali kuondoka na nani? Na Shola. Umeona? Wanaondoka wote hao wanasepa. Huyu Shola mwanangu ana hela. Ana hela kinoma mwanangu, doni moja pale town hatari kinoma. Umeona? Na miela kinoma. Sasa akiwa ameshafika nyumbani kwa mzee Shola, da, demo anaonekana na mawazo kinoma. Si unajua tena mwanangu amefukuzwa kule, afu alikuwa anampenda kinoma Frank, yuko ana mawazo kinoma pale. Shola anamfuata anamwambia sikiliza mama, hutaki kuwa hivyo, mbona hivyo mama, haya maisha tu, umeona? Tuendelee na maisha mengine bana, afu mimi nakupenda kinoma, yani mimi lazima nikuoe. Demo hataelewi. Kwa hiyo mapenzi sasa hivi siyataki kabisa, siyataki. Ana mind kinoma pale, ana mind kinoma. Anazidi kumbembeleza pale. Umeona, anambembeleza, anamwambia sikiliza basi, tabasamu hata kidogo, tabasamu basi kidogo. Demu mwanangu ka mind kinoma mwanangu. Usiku unafika hivi anataka kulala, Abele anashindwa kabisa kulala. Umeona? Anagoma kabisa, anamwambia Shola, iseme mimi siwezi kulala, lazima nirudishe pale kwa Frank nikamwombe msamaha, mimi atakubali. Da, bado anampenda mwanangu Frank. Haamini kabisa kama ameshafukuzwa pale. Shola inabidi amchukue mrembo afikishe mpaka pale kwa nani? Kwa mzee Frank pale. Geti alifunguliwi mwanangu, Kachi anaangalia tu pale kwa nje. Kachi nifungulie. Sikiliza, mimi nitafukuzwa kazi aisee, basi wewe nenda tu, wewe rudi tu, bosi amekataa kabisa nisikufungulie. Jamaa afungui geti mwanangu pale. Da, demu analia kinoma, sema ndo hivyo mwanangu, mzee Frank ashazingua. Shola kuona vile anaona hii imezingua, anamwambia sikiliza mama, achana na huyu mtu, sisi twende zetu, anamshika zake mkono hivi afu anaondoka. Umeona? Abele anakuwa tena hana namna, inabidi tu azoee kwa mchizi Shola pale. Umeona amekaa muda mrefu kinoma. Sasa siku moja nini, mzee Shola ikabidi atoke out. Kutoka out mwanangu anarudi, dem kalewa Kinoma mwanangu, umeona? Piga vitu vya kutosha mwanangu, yuko ndii katosheka, yani kalewa kinoma, mchizi kamkokota mdogo mdogo mpaka kitandani pale, umeona? Bado hawajakubaliana hawa, umeona? Mpaka kitandani pale. Asubuhi kuamka, Abele kushtuka hivi kuangalia utamu wake, anaona bado uko vile vile, hujaguswa wala hujafanya nini, umeona? Kuni hazijawashwa. Hasa naangalia, anamuuliza wewe vipi? Hujanigusa kweli? Akamwambia hamna. Mbona kuni mimi sijawasha? Mbona ziko fresh kabisa? Abele kusikia hivyo anasema hamna. Wewe utakuwa unaumwa wewe. Haiwezekani, haiwezekani, mimi nimelala hapo, usiniguse hata moshi, hata moto usiwashe kwenye kuni, haiwezekani kabisa. Una shida gani wewe? Utakuwa una shida wewe. Mchizi anacheka kinoma, anambia sikiliza Abele, sio wote ambao unafikiria wote unaweza kufanya hivyo. Mimi ni fire zaidi ya fire, ningeamua nikuwashie fire hapa mwanangu singekaa. Umeona? Sema nimeamua nikuheshimu sana kwa sababu mimi nataka nikuoe, afu mambo mengine ndio yafuate. Na kitu kingine ni kwa sababu hujanikubalia bado, sasa nawezaje kufanya hicho kitu wakati wewe mwenyewe hujakubali? Sitakuwa kama nimekubaka, kwa sio kitu kizuri. Abele anasema kweli mimi si wewe unaumwa wewe. Maana wanaume wengine hawako hivyo, wana test kwanza afu ndo wanaoa. Ila wewe eti unataka unioe kwanza afu ndo utesti. Haya, hasa huko mwanangu, Frank mwanangu mapenzi yanazidi kumzidia. Umeona? Ya masuala ya Abele hataki kuyasikia, yeye anataka Angel, inabidi amfuate pale, anaanza kumwomba msamaha. Anamwomba kinoma msamaha mwanangu. Oh Angel, lia kinoma. Angel sasa yuko na Tacha hapa. Tacha anaanza kumuonea huruma tena Frank. Inabidi sasa naye aanze kumwomba msamaha, aanze kumwambia rafiki yake bana Angel, kama vipi wewe msamehe tu mchizi afu maisha yazidi kuendelea. Angel bana hana namna naye, inabidi tu amsamehe afu maisha yazidi kuendelea, wanakumbatiana pale basi fresh kinoma. Sasa Angel kusikia kwamba Abele alifukuzwa mule ndani, roho inamuuma kinoma, anamwambia bana Frank, juu chini, hata kama mimi naye tumerudiana, lakini yule pia ni binadamu, umeona, ana kwao na ulivyomfukuza sio fresh. Kwa kama inawezekana mtafute kwanza umuombe msamaha, lakini hakikisha kweli amefika nyumbani kwao. Frank sasa anaanza kupiga simu, piga simu wapi, piga simu wala, ikabidi watafute address ya Shola pale, umeona, kufika mpaka pale kwa Shola, kufika pale kwa Shola, Shola na Abele siku anataka kutoka hivi, umeona, Abele amewaka akapendeza, mwana kashabadilika mwanangu. Kufika pale wako nje ya geti pale, umeona, wako nje ya geti pale, kumuona hivi Shola huyu hapa, afu Abele huyu hapa, anashangaa mwanangu, umeona. Frank inabidi amwambie sikiliza Abele, mimi nimekuja tu kukuomba msamaha. Shola anamwambia sikiliza wewe, kama umekuja kuanzisha vurugu tena staki, mimi na mke wangu tuache. Wakaanza kushangaa pale. Mke, wewe unatakiwa uwe kijijini wewe. Shola anamwambia sasa ndo hivyo, huyu sasa hivi ni mke wangu, sitaki masiara kabisa, mkae huko huko. Wanashangaa sana, umeona. Mzee Frank anasema hii ni maajabu wake ya nani? Hana namna, inabidi waondoke. Umeona, sema hawajaongea naye sana. Sasa taarifa zinamshangaza kinoma nani Tacha, maana anakuja kupewa story na rafiki yake, bana tumemkuta bana Abele amebadilika kinoma, umeona haya, ameona na jamaa mmoja hivi, ni tajiri huyo. Tacha naye anazidi kushangaa, tunasema kweli basi ni jambo zuri kama naye kweli amepata mtu, ni jambo zuri kuliko kuondoka afu asi amepata mtu. Unajua ni vitu vinauma sana, umeona. Basi watu wanafurahi pale, afu maisha yanazidi kuendelea. Haya, mzigo kwa unaelekea mwishoni ni kwamba Frank kuna siku moja akasema haiwezekani mwanangu, ikabidi aende kwa Shola pale moja kwa moja, akamzuia, lakini wapi, kaingia mpaka pale ndani, umeona, analazimisha aombe msamaha. Shola kumuona anamwambia sikiliza blaza, nitakuitia security hapo akutoe mkuku mkuku. Akasema blaza ita, blaza ita tu juu chini, lazima niongee na huyu mdada bana, nimemfanyia kitu kimoja kibaya sana na nimejua makosa yangu. Ikabidi pale aanze kumwomba msamaha, akamuomba msamaha kinoma, anamwambia bana Abele, samani sana, yani nakuomba sana unisamee kwa yale mambo yote ambayo nimekufanyia, naomba sana unisamee, sikutumia lugha nzuri namna gani ya kukuambia situation nzima, lakini naomba tu nisamee, mimi ni binadamu. Abele ana shida, akamwambia mimi sina shida, umeona, mimi sina shida ya mambo yashapita, sasa hivi na mtu wangu mwingine Shola huyu hapa. Shola akasema oh yeah, akamfuata pale mrembo wake, umeona tayari washaoana hawa, umeona basi Frank pale anamwambia basi mimi nawatakia maisha mema nini, kama vipi maisha yaendelee. Basi watatakiana maisha mema pale, wanapiana mikono afu hivyo yani maisha yanazidi, mzigo ushafika mwisho kabisa. Mwanangu kiachwa, move on tu, afu maisha yaendelee, umeona bana. Inawezekana kuna baraka yako nyingine mbeleni inakuja kubwa sana, kama Abele vile alivyoangukia kwa Shola. Basi bwana, hii ni 4 Flix, mpaka wakati mwingine, chao.